Niwakaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa katika episodi ya 241, na hii hapa ni sauti ya Mfalme Msati mitamboni ikizidi kurindima vyema katika bonge la burudani wanaita Faltu. Eba, niliwaahidi ya kwamba nitakuwa nawapa episodi 30 30, lakini kutokana na zilizoko mtandaoni ni chache, ndio maana haziwezi kufika episodi 30. Okay, tuendelee.
प्यार में फंसाने की कोशिश की, उसने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया तो ऐसे बदला लिया इसने।
Sasa Jomba baada ya kufika anasema mambo yote, huyu ndo atakayekuwa ni mhusika huyu.
भी कर सकता है आदमी।
Mnakujaje kumfukuza? Hey! Ala, wamekutana vidume uso kwa uso mzee baba. Hii ndio ukisikia mtani ukiroga na mimi naroga, ukilia na mimi nalia mtani. Kumekucha.
Are you guys out of your mind?
Mama ilibidi aweze kuwagombelezea.
Academy है ये।
Alimwambia yani, huyu ni mwalimu wa hapa academy eti.
शुरू हो गए।
Nini kinachofanyika hapa sasa?
और तुम Ayan,
Na wewe Ayan,
तुम्हें तो इस वक्त स्विट्जरलैंड की फ्लाइट में होना।
wewe muda wote ulikuwa unatakiwa upande ndege kuelekea Switzerland wewe.
तुम Airport पर अकेला छोड़कर
Sasa hapo unafanya kitu gani? Umemwacha mke wako airport peke yake na umekuja huku, maana yake nini?
शर्म नहीं आती?
Huna hata aibu na kuuliza.
लगती क्या है तुम्हारी फालतू?
Wewe unataka nini kuhusu Faltu?
बार मुझे फालतू से मिल लेने दीजिए।
Anasema cha kwanza kabla ya yote naomba kuona Faltu, niambie uko wapi?
कुछ नहीं जानना आया।
Mimi sijui chochote Ayan.
अब तुम्हें जो भी समझाना है अपने
Nimeshachoka namna kwanza kukuelewesha katika hili swala. Tumeelewana?
मैं सीधा जय से ही बात करूंगी।
Sasa hapa nilipo nakwenda kuzungumza na Jay moja kwa moja.
Insult बर्दाश्त नहीं करूंगी।
Sasa hii ni kunidhalilisha mimi sasa. Sitokubaliana na hili swala.
जा सकते हो।
Nenda. Ayan alimkata jicho njemba.
तुझसे तो बाद में निपटूंगा।
Mipango ambayo alikuwa amepanga imefeli.
The number you are trying to call is currently switched off.
Ayan anapiga simu anaambiwa namba imezimwa. Kabidi ampigie baba.
Ladu.
Ladu.
Ayan जी बार बार क्यों पता नहीं क्या चाहिए।
Ayan anapiga simu. Sijui anataka nini?
ना बाबू, मैं फिर से मार साहब को अपने लफड़े में फंसने ना दे सकूं। ऐसे भी तनीषा जी के साथ विदेश घूमने गए।
Anasema huna sababu ya kumwambia chochote. Kwa sababu yeye kaondoka Tanisha kwa sababu kuna sehemu anakoelekea. Inapigwa tena mara ya pili.
एक काम करो बापू साहब, फोन बंद कर दो।
Fanya kitu kimoja baba, zima simu. Kamsikiliza mwanae. Kazima simu.
चल
Tuondoke.
The number you are trying to call is currently switched off.
कब से ट्राई कर रहा हूँ माँ, दोनों ही फोन नहीं उठा रहे।
मेरी तनु से बात हुई है, उसने कहा कि वो फालतू का न्यूज वीडियो देख के अयू कहीं चला गया।
ये ऐसे कैसे चला गया? तनीषा कितनी परेशान हो रही होगी।
Sasa wanasema kwamba hapokei simu. Baba amekuja kama mbogo.
बता रही थी कि अयान तनीषा को अकेला एयरपोर्ट छोड़कर कहीं चला गया है।
Nimepata taarifa kwamba Ayani kamwacha Tanisha airport peke yake na akaondoka.
तनु का भी रो रो के बुरा हाल है।
Hali ya Tanu kule airport imekuwa tofauti kubwa sana.
कर रहा है।
Sijui kaelekea hapo kijana.
फालतू तुम
Kwa ajili ya Faltu.
उस घटिया लड़की का वीडियो पूरा मुंबई देख चुका है अब तक।
Sijui nani kamtumia video huyo msichana, mwisho wa siku amecancel kila kitu.
तो फिर अयान उसकी सजा तनु को क्यों दे रहा है?
Hivi kwa nini Ayani anakuwa anateseka kwa sababu ya Tanu, kwa sababu ya huyu Faltu?
के लिए अयान अपनी बीवी
Anamtesa Tanu peke yake airport pale. Anasahau ya kwamba yule ni mke wake kweli.
कुछ भी कहो Savita,
Fanya chochote Savita.
कर दिया कि वो
Zungumza jambo lolote Savita tafadhali. I say. Mama anaambiwa aseme chochote kimya.
घूमने जा रहे थे और मोहन ने रोक दिया। बात क्या है?
एक और शब्द नहीं।
कनिका आ रही है यहाँ। मैंने सिड को भी कॉल किया है, वो तनु को लेकर बस अभी आता ही होगा।
पता नहीं इसे अयान को ऐसा क्या पता चला जो वो मुझे एयरपोर्ट पर ही छोड़कर चला गया।
Sasa Sid kaenda kumchukua binti, anamrudisha nyumbani.
बहुत ही normal reaction
Sasa mama yake na Sid anasema kwamba inawezekana vipi Sid aende akamrudisha binti kule airport, kwa sababu gani anakwenda kumrudisha?
थी। फालतू के मांग में सिंदूर अयान नहीं लगाया था।
Sasa anasema hili ni balaa lingine tena.
गलत किया।
Kama tayari yani kashagundua kwamba alimpaka Sinduri Faltu, nini kitakachofuata?
अगर मैं उनकी जगह होता तो कभी ऐसा नहीं करता।
Sasa anasema mimi nahisi kwamba hili ni balaa lingine linakuja. Sijui itakuwaje.
पूरा भरोसा है, तू ऐसा काम कभी कर ही नहीं सकती।
Sasa Faltu anarudi huku upande wa pili mahala alipokuwa anaishi, watu wanamwambia kwamba sisi tunakuamini kwa asilimia kubwa mno.
और है वीडियो कुछ अलग मतलब निकाल देते हैं।
घना आभार है थारा काकी सा और थे सबका भी। तो फिर से इस मुश्किल वक्त में थे लोगों ने हमारा साथ दिया, अपना सर छुपाने के लिए जगह दी। पर थे लोग चिंता मत करो, हम पूरी कोशिश करेंगे कि हमारी वजह से थारे को कोई परेशानी ना हो। कुछ दिन की बात है, फिर हम लोग यहाँ से चले जाएंगे।
अरे नहीं नहीं, तुम्हें यहाँ जितने दिन रुकना है आराम से रुको। वैसे भी लगता है कि यहाँ तुम्हारा ही रहना लिखा है। ये कमरा मैं किराए पे देने लगा था और आप लोग लौट आए। खैर तुम्हारा ये मैटर भी जल्दी सॉल्व हो जाएगा और उसके बाद एकेडमी वाले तुम्हें वापस।
Yule baba ambaye aliwapatiaga kipindi kile cha nyuma chumba kulala bure, anasema chumba alikikodisha, lakini kwa sababu alikikodisha na hawa wamerudi, anasema basi haina shaka.
कितना भरोसा गलत देखकर
Na yule mtu ambaye nilimkodisha chumba haina shaka, chumba kitarudi kwenu bila tatizo lolote.
हमें सब
क्यों किया किसी ने हमारे साथ ऐसा?
Sasa anajiuliza kwa nini? Kwa nini anafanyia haya yote katika maisha yake, anakosa gani?
ऐसे भी क्या दुश्मनी थी किसी की तरह?
Sasa mimi na uadui gani mpaka yote anakuja kutokea haya?
वो कोच सर तो कितने भले आदमी थे, फिर उन्होंने झूठ क्यों बोला? किसके कहने पर कौन करवा रहा है ये सब? मेरे को सब पता करना होगा, आखिर कौन है वो जो हमारे को आगे बढ़ता हुआ ना देख सके। आज सबके सामने तेरी पोल खुल गई। इतनी अच्छी प्लेयर होने के बाद भी तुमने कितना गंदा खेल खेला।
पता है तुम्हारी वजह से एकेडमी की कितनी बदनामी हो रही है।
Binti anakumbuka maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa pale, hakika yamekuwa ni ya shida kwa upande wake. Haelewi mpaka dakika hii anzie wapi amalizie wapi, maskini ya Mungu.
अपनी coach
Binti anakumbuka maneno yote, anarudi katika kichwa chake mpaka haelewi ni kitu gani cha kufanya.
खाया गया।
Anamkumbuka hadi mkufunzi wake yule mwalimu wake mpaka anashindwa kuelewa. Hata yeye kazungumza uongo kweli.
I इसी वक्त घर आने के लिए कहो, फोन करो उसे।
say. Sasa baba anatoa amri huku kwamba apigiwe simu Ayana arudi nyumbani haraka iwezekanavyo. Anasema nataka kuzungumza naye haraka iwezekanavyo. Kwa nini anafanya vitu vya kijinga kiasi hichi?
आज फैसला होकर ही रहेगा,
Leo nitatoa maamuzi hapa kwamba ataishi hapa au hataishi hapa.
रहेगा या नहीं
ये क्या अनाप शनाप बोल रहा है तू?
मैं कुछ गलत नहीं कह रहा हूं मां। अयान को आज चुनना होगा, फालतू या इस फैमिली को।
I say.
Kanika बस अभी आ ही रही है, वही बताएगी कि सच क्या है।
Leo kimeumana mzee baba.
तनु, तनु बेटा, बेटा तू ठीक तो है ना? अब रोना मत, आजा यहाँ पे आजा। रो मत तनिषा, शांत हो जा बेटा।
Don't cry Tanu.
Lakini ghafla ikasikika sauti ya mama ikisema kwamba usijali Tanu. Moto wanauwasha wenyewe, wanatakiwa kuuzima wenyewe, maana haya yote wameyataka wenyewe.
आंसू इतने सस्ते नहीं है तनु।
Alimwambia mwanangu, haupaswi kuwa na huzuni wala hautakiwi kuwaza sana katika hili.
Ayaan को तो अब मैं देखूंगी।
Anasema Ayani nitamtazama mwenyewe mimi.
आंसुओं की हर एक बूंद का हिसाब आयान को देना ही होगा।
Ile haki unatakiwa kupewa na Ayani, nitahakikisha unapewa haki yako mimi mwenyewe binafsi ndo nitajua.
उसकी हर गलती की सजा उसे जरूर मिलेगी।
Anasema kwa kosa ambalo amelifanya la kukuacha airport, adhabu lazima ipate. Sawa, kaa utulie.
Kumekucha mzee baba. Kumekucha kamba Jay.
कहाँ है आयान?
Yuko wapi Ayaan?
वो अब तक आया क्यों नहीं?
Kwa nini hajafika mpaka sasa?
आता ही होगा।
Atakuja sasa hivi.
जे, तुम्हें आज फैसला लेना ही
Jay, leo nataka ufanye maamuzi ya kweli ya kwamba mwanangu ataishi katika hii nyumba au hatoishi hapa katika hii nyumba.
रहेगी
Na Ayaan atakiwa achague moja, anamtaka mwanangu au anamtaka Faltu. Acha tukutane katika episodi ya 242 tujue kipi kitakachofuata baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 241. Kumekucha.
इल्जाम फालतू पे लगे और उसकी सजा आयान क्यों भुगते? उसका
उसका मतलब मार साहब और विशाल सर एक ही टीम में खेलते थे। कहीं विशाल सर ने हमारे साथ ये सब मार साहब की वजह से तो ना किया?
अगर ये बात कमरे के बाहर गई।